Sasa
Yangu na ubaya iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu
maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka peke yako, kuokoka peke yako Mwokozi wa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba ulio msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Itazimika siku hiyo ya mwisho na
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki
bali makapi
yote yatatupwa motoni, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
Bali
Uliyenikataa utakaa wapi milele? Kwa furaha gani? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki utakuwa wa Mungu wafikapo mbinguni.
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Mwamunda
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza, uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya kwa furaha rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa, rafiki utakuwa
Ange.
Mahubiri na nyimbo za wokovu zitakaponyamaza, uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi? Atakusanya kwa furaha. Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni, kukaa pamoja naye. Wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu, kumshangilia Mungu. Atakusanya kwa furaha na amani. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? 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 Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi. Tazama, ulijua nyakati na majira kwamba mkutano utakuwepo mahali hapa. Sasa Bwana, tazama, tuna majozi mengi ya kuacha kwa ajili ya rafiki yetu, lakini tunasema asante kwa sababu Bwana, sisi tumepata neema ya kutoa pumzi yetu. Ndipo nikikabidhi ibada ya mikononi mwako mwenyewe Bwana, uwe mtangulizi, acha malaika wako wawe walinzi hapa Bwana, wakitupigania, na lote litakalofanyika hapa Bwana lifanyike kwa uwezo wako Bwana. Tunaomba ni katika majina matatu, jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni timu ya kusifu kwa nyimbo mbili.
Libarikiwe. Basi tuwe kimya, tunakwenda katika hotuba mbalimbali. Tutaanza na hotuba ya familia.
Miomo miomo. Sawa. Tosoma ino risala miswahili mbaki byandikwa ubivyo tunao na batoto bekimya ili tuchangeyo byangine twapate msahau tushie ubanda na mwechilwa wa unwinetu. Maisha ya marehemu. Marehemu alikuwa anaitwa kwa majina yafuatayo: Naabwe Salima Ramazani Josephine, ni wa jamaa ya Bazoba Bafulo. Alizaliwa pa Baraka Ebonjwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 1957. Baba wa marehemu alikuwa anaitwa Ramazani Eyomba wa jamaa la Bazoba Bafulo. Mama wa marehemu alikuwa anaitwa Salima wa Biloto wa jamaa hiyo hiyo ya Bazoba Bakwena. Maisha ya kiroho. Marehemu alibatizwa pa Uvira katika kanisa la Roman Catholic, na baada ya kuolewa marehemu alijiunga na kanisa la TFC, kwa kirefu ni Tanzania Fellowship of Church. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi pa Baraka Mshimbake na kufanikiwa kupata cheti cha shule la msingi, certificat de fin d'études primaires. Na alipomaliza shule la msingi alijiunga na shule la sekondari la Azuri pa Uvira ambako alifanikiwa kusoma milango mitatu katika fani ya ualimu, section pédagogique. Kuhusu elimu hapa, marehemu aliishia mu 3e humanité. Ndoa. Marehemu alifunga ndoa na mme wake Shabani Ekela Benjamin wa jamaa ya Bashashilo. Watoto. Marehemu alizaa watoto 8 wakiwemo watoto 4 wa kiume na watoto 4 wa kike, na watoto wote hao bado wako hai. Wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 22 wakiwemo wanaume 9 na wa kike 13. Pia wajukuu hao wote wako hai. Jumla marehemu aliacha watoto 30 na wote wako hai. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima, lakini pia alijishughulisha na biashara ndogo ndogo. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa kwa muda mrefu na magonjwa yafuatayo: estoma, kisukari pamoja na presha. Na ilipofika siku ya 5 tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2023, Hapo jana marehemu aliaga dunia pa hospital kuu G1 na saa 10 jioni majira ya Tanzania. Hapa duniani marehemu aliishi miaka 66. Kwa hiyo jamaa ya Bafulo na jamaa ya Bashashilo wanamtakia marehemu mapumziko mema. Benuna memu echi miomolonge. Asante.
Karibu kijiji.
Miwechi longe. Napenda niseme kama marehemu, niko hapa kwa sauti ya mwenyekiti wa kijiji serikali, na marehemu aliishi katika kijiji kingine. Cha kuendelea natanguliza kwanza de village kule kwenye aliishi, aje kutoa moja mbili, kisha na mie ndio nitaendelea kidogo. Miomo.
Beno miwechi. Wala tamumu cha ola. Miwechi longe. Nakanya benu bose bale yao. Wamenushika tono tochi. Mwatwa tuchuchi aineto. Mwashika tono tochi omaboka. Mwamuna tuyuchi aineto. Bobibosoka manga sana. Tatona basha. Ano achi bila bandoko, bila ete bandoko ete beno na mashirika mose. Beno miwechi. Miomo. Itenda kwanza tujitambulisha nichubuchiwa ng'anga kasalalu andaminya mwana wa Lweba sekiwa yami. Ila ni China. The village wa ele ya asatu. Miwechi. Ila ni China. Shieta itenda ni bo. Bono kina mama wa waluishi mbele ya asatu. Inetoa kidi village. Toki anjarugufu mpaka hano. Twaishi nake. O ele ya asatu. Longe ndoko chane. Ilichoba nchoba. Ewongi mchoba. Beno miwechi. Ene motakitende tena ni bon. Ono bwana ete wantu mwana alo onda ono eno ejiji. Ombwela kaka na hama nakola palasele. Wamya na ole ani achi yana ano. No yengela obe numba, mboka yo yengela obe numba. Yana. To wele be chibo sa muchunge. Beno miwechi. Alo mwana nu yana i e a e. A e. Sawa. Bio bito byacho oba bibyo. Na Mandela balowa, Bride Crew. So baba di village, tole na oza na mboka. Wasena mwechi mbaka obi ndome, obi fiancé hawa. Lukuto licho senwa. Bano miwechi. Nandela balowa na ma ato ono karibishwa byangene, iyo ono mochu wa imi ine ano. Nakanyamanga sana wewe imi ine, ni uitekeleza ni itango tenda bubele bosatu. Beno miwechi. Na shela.
Sawa, nadhani mnasikia jinsi de village wa kijiji cha mbele kwenye alikuwa anaishi jinsi anatuelezea. Na mimi sina mengi na zaidi ni kufuatana na dada jinsi alifika. Kwa kweli tulimpokea, alileta karatasi ile barua yenyewe anasema, tukampokea sisi kama vile kijiji, tukaishi naye vizuri. Nadhania tuliishi miaka 5 naye hapa kwenye kijiji mpaka hii matatizo ambayo ya kifo yenyewe namfikia, tuliishi naye miaka 5. Kenye napenda niseme kufatana na kifo kenye kinatusonga kwenye kijiji. Kwa mwezi moja hivi hii maiti ndio ya 8. Lakini tunasema kama kifo ni kawaida. Tunaelezewa seme kuna sherehe ya kuzaliwa, kuoa na kufa. Lakini kama tunaona kifo kama hiki kinatokea, basi tuombe Mungu, tushukuru kwa kusema ile ndio maisha yenye Mungu aliandaa kwake na sisi baadaye. Kwa hiyo sina mengi na zaidi yenye napenda niseme ni kama tunatoka malaloni tupitie tena hapa kijiji kinaandaa kidogo ya chakula ambayo yenye watu wenyewe wanakutaniwa hapa, twende tunakula. Miwechi.
Nashikengi chichi. Emosio kidogo. Turasurutisha ini. Ili nsoshi olo njira chose ili kambia babembe na bato bose. Beno miwechi. Noto ela haji. Itenda ni bo. Hapana to mango nyekela Mungu inose.
Apana mamango akikala Mungu. Oshile minyaka ya tension, ole minyaka ya diabete. Imumo topela batu. Mwachene Mungu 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 Mungu. Ewe Mungu manake. Ndale ale batu abi mulwala diabete. Diabete oshile minyaka yitopela na ya diabete. Beno miwechi. Ole minyaka yifatana nibo ya tension. Batu ba mango yako. Byosomo hele kweli. Le ani na eyo babembe. Mumwenda michi omanga. Wane mwana naye bolai no yakao. Beno miwechi.
Mwanangu vipi?
Apari wazani mbaka wala wane mwana.
Ehe.
Lombaka diabete, una diabete mbaka isonga mbele.
Hauko humu ndani hata kujiangalia.
No soma lisha batu songa mbele. Le ane na eyo. Beno bange mo owa.
Kwenye kamera, mtoto wa kile kwenye kamera, mimi sio kwenye kamera gani?
Ali ninga kasaba mbanda minyama. Mwana walweba. Miwechi.
Tunasoma risala fupi kwa ajili ya marehemu kwa maisha yake ya kiroho. Jina la Bwana lisifiwe. Marehemu ameitwa kwa jina la Naabwe Salima Josephine. Amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 1957. Alikuwa muumini wa kanisa la TFC B3 ambaye amejiunga na kanisa hilo tangu mwaka wa 2014 kama mwanasele wa Dipacha. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya ugonjwa kumzidi, alianza kushiriki kanisa kiafifu kulingana na safari ya AE hadi B3. Jina la Bwana litukuzwe. Basi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu ambao mwanadamu hawezi akautikise, marehemu ametuacha tangu jana tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Sifa zimurudilie Mwokozi. Basi kanisa linasema Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa kupiga ngoma mimi, eh? Kanisa nzima inasifika, lakini vile fanya vyote. Sasa kwa drum hivi. Kisha baki sifa tu. Nitahesabu, ndapiga drum
Hata kwa nifanye kazi vitu gani wewe naye.
Sio pocket yako.
Sina mil sina mil frau de mimi ningetosha.
Ya Kongo hiyo wala mimi ni frasi ya mimi. Kwa sadaka. Atoe sadaka. Napiga picha zote na sadaka. Kuna roho mbaya.
Mpiga kinanda atoe sadaka.
Kwa sadaka. Ni sadaka baki ya
Mwe wote mnaweza lia hapa Mr. B.
yako batalia nini?
Amwe wote hapa mnaweza jaza mnalia na mie. Gisi niko na kamera. Kwa mimi siko hapa. Niko hapa tu hivi tu kikazi. Siko hapa kimsiba.
So nataka unipige picha mimi nionekane kamera yako, wewe nishinde kuweka wewe.
Acha nikuweke tena we.
Tena na pale tena mimi. Tena mguruguru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tunataka tuzungumze kidogo kuhusu neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 14. Hebu tusaidiane.
Tunasoma maneno matakatifu katika kitabu cha Biblia, Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 14, neno linasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzima, nayo na walio nayo ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inataka kutufundisha jioni ya leo neno fupi tu kuhusu habari za njia. Mwandishi anatuambia hivi: bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao walioona ni wachache. Njia hii wanayoiona ni wachache. Habari ni ndogo tu, kwamba kama vile tunavyojua habari za njia. Njia kwetu si neno geni. Njia ni kawaida. Kuna njia ndogo na kuna njia kubwa, zile pana za kwenda gari, watu wengi kama tunavyojua. Zote hizi zinaitwa njia. Na ninachotaka kuongea si njia ya namna hiyo. Mimi naongea njia ya Yesu. Na kama naongea njia ya Yesu, hapo ndo tunataka tuzungumze kidogo. Njia ya Yesu ni tofauti na njia za kawaida. Na hiyo njia ya Yesu ni watu wanaruhusiwa kwenda kwenye njia hiyo. Sasa ukitaka kwenda kwenye njia hii ya Yesu ni tofauti kabisa mwendo wake na desturi zake kama tunavyozoea kutembea kwenye njia zetu za kawaida. Njia ya Yesu ina migogoro. Njia ya Yesu ina matatizo. Hizi njia zetu hizi, mtu ana uwezo wa kutembea kama anavyotaka. Tunajua asili ya mwanadamu. Mwanadamu yeye anataka kupumzika. Mwanadamu mwili wake unataka kuwa na starehe. Mwili wa mwanadamu unastahili ama unataka upendeze kila siku. Kwa sababu hiyo unakuta mtu amejipamba kila aina kwa sababu ya kutembea njia tunazojua. Lakini njia ya Yesu ni tofauti na hivi tunavyotembea kwenye njia zetu za kawaida. Njia za Yesu ni zile njia zenye migogoro. Ukitaka kwenda kwenye njia ya Yesu unaenda kwenye njia ya migogoro. Haya magonjwa yanatufanya sisi tuachane na njia ya Yesu. Ukiumwa muda mrefu unaacha njia ya Yesu. Ni migogoro, ni tatizo. Njia ya Yesu huwezi kupendeza kama tunavyopendeza sisi kwenye njia za kawaida, haiwezekani. Njia ya Yesu si kwamba kila sehemu utapendwa. Njia ya Yesu si kila sehemu utapata raha. Kwa hiyo njia ya Yesu ni njia ya migogoro, na ndiyo maana mwandishi wa kitabu hiki ameongea hivi: waionayo njia hii ni wachache. Ukienda kwenye njia hii, kama wewe unaamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na ukitembea kwenye njia hii, ukifika hatua ya kifo, si kwamba utamwambia mchungaji nisindikize. Haiwezekani, ni wewe mwenyewe. Lile neno ulilolipokea siku ile unaliweka kwenye moyo. Siku ya kuondoka kama mwenzetu, hilo neno itakuwa ndiyo barabara Yesu. Jamani, tunaelewana hapa? Hilo neno Uliloamini siku hilo, ile siku uliyopokea jina la Yesu, ukichukua lile neno na kuliweka kwenye moyo, hiyo ndiyo dira yako ya kuondoka. Uliza neno dira kwa wale wanaoenda Ulaya. Ukipanda ndege utakuta ile ndege mule ndani muna kitu kimoja kinaitwa dira. Jamaa anaondoka na ndege hapa, dira inamuongoza kwamba Kenya ni huku, na huyo dereva wa ndege atakwenda anaifuata dira na atafika Kenya. Ndivyo ilivyo njia ya kwenda mbinguni, njia ya kutaka kumuona Yesu. Chukua neno la Yesu liweke kwenye moyo. Huyo ndiyo mwenzako utakaondoka naye, na yeye huyo huyo ndiye atakuongoza njia ya mbinguni, wala si mwalimu wa kanisa atakwenda kukuongoza njia ya kwa Yesu. Haiwezekani. Utakwenda wewe mwenyewe, na dira yako ni lile neno ulilolipokea siku ile, litakuongoza, litakupeleka kwa Yesu. Mara nyingi sana nasikia watu wanaongea kwamba ebo mange makanisa mashi yetu mashi mwichachi ela bato ovyo atashi balenlefe achuchi. Kanisa halitakwenda na wewe. Fanya sisi tumwache Yesu sehemu nyingine. Jamani, matatizo ya kila wakati maishani, maisha yetu yanahitaji raha. Kwa sababu ya kutaka raha, tunatoka kwa Yesu tunaingia kwenye mambo ya raha, ndio nda usiku. Kwa Yesu sio hivyo. Kwa Yesu mpaka ujinyime, ukatae. Unaona kitu kizuri ndio hicho, lakini kwa Yesu nakuambia kwamba kaa, tulia. Miziki, hakikisha umelala njaa kwa njia ya haki, kwa imani ya Kristo. Si kwamba umelala njaa kwa sababu umekataa kwenda Freemason. Si kwamba nilikuwa nienda Freemason nimekosa hela basi nitakuja na hasira nilale njaa. Sio hivyo. Lala njaa kama unamfuata Yesu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, jioni ya leo nataka nikuhakikishie kwamba msilaumu tena kanisa unapoona wanatoa injili. Kanisa wanataka mwingine aje kwa Yesu. Hiyo ndiyo lengo la kanisa. Inawezekana wengine wanasema yanje kolo mpaka busiku baya kanisa lile ule. Hapana, sio hivyo. Kanisa ni lile ambalo lililowekwa ndani ya moyo wako, limekuelekeza wewe. Hapa tunabaki na mzoga tu, si mwanadamu tena. Yeye ameshaondoka muda mrefu, yeye ameshakuwa pamoja na Kristo huko. Dira iliyomuongoza inampeleka kwa Yesu, na kama dira ilienda vibaya, kwa Yesu hayupo. Kwa hiyo kanisa, kulaumu kanisa si kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, unanisikia kule? Labda wewe unabaki ni mtu wa kulaumu laumu. Achana na hivyo. Chukua dira, weka kwenye moyo. Ukifa hata sasa, dira yako itakuongoza, itakupeleka kule unapoamini. Dira iko kwenye moyo. Dira haiko kwenye watu wengi. Nilimotaka ntango mona kanisa lya leta no se lwanja. Hapana. Kanisa nzuri liko kwenye moyo wako. Amini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili uone jina la Yesu utaliona na utamuona tofauti na vile unavyojua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu umelipata neno la Mungu. Nashukuru kwa sababu umejua dira ya kwenda mbinguni iko kwenye moyo. Kama unaamini jina la Yesu linatosha. Hata kama ungeniacha mimi barabarani, haitanisaidia kitu, utanikuta niko kwa Yesu. Jamani, kwenye ndoto hamjawahi kufika Kongo na huko bado hamjatoka Tanzania. Sasa ndivyo watu wanavyoenda mbinguni na huko watu hajazikwa. Huyu hapa hajazikwa, lakini tayari ameshatulia, amekaa. Amechukua mwili mwingine tofauti na huu. Kwa Yesu ametulia. Tofauti na vile unavyotaka. Nikivaa koti nitapendeza alafu ndio nitaenda mbinguni. Hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Mungu wetu Jioni ya leo akubariki kama utaamini jina la Yesu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Miwechi. Miwechi longe. Ndivyo. Mwalosole ano tomotaka itangazia benu bitonya chano mwechi wano wetu mwana. Wetu mwana tuanja ya mwechi luno lusuku. Toendelea na mpeshi lwa inga. Na lwa kwanza tomombolola ono mwechi hano. Wabibyo batu bana itocha ebo bashile baina ina na wabo mwana. Suku chibele inose. Mtu wabo tawalela bope. Mikwechi ya tosonga chino suku ele manga. Na bange bino bale malwati bale balwati maengo. Wabibyo twamona tatwendelea na mwechi longe. Miwechi. Lwa kwanza tosangane ano tombolole ono mwechi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante sana. Jameni, kwenye kijiji cha AE, kijiji hiki kina mchanganyiko wa watu. Kuna watu ambao hawaelewi lugha ya Kibembe, lazima wao wanaambiliwa kwenye lugha ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa Wabembe huwa wanatamani sana kuongea lugha yao, kwa sababu wanasema, wamoja wanasema ni lugha mbinguni, lakini sivyo, sivyo. Na ni lugha ambayo mtu akiongea anajisikia kuwa na ladha tu. Hata na mimi hapa natamani kabisa niongee kwenye Kibembe, lakini sivyo. Ule ndugu yetu mwanafamilia amekuja kutuambia ya kwamba siku ya Jumatatu ndio ambayo siku ambayo watakaosambaza msiba huu, na akaalika watu wote wakaribie hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumefika muda wa kumpeleka mama yetu kwenye maisha yake ya umilele, na kabla hatujaenda, omba Mungu tutajielekeza kwenye malaloni. Karibu mzee.
Asante Mungu wetu, tunaendelea kushukuru jina lako, maana yake ni wewe ulitaka. Muda huu na saa hii tumbele yako tunasema tunakwenda kumkabidhi mama mikononi mwako, na tunakabidhi huduma zote zilipitika mahali hapa mikononi mwako. Endelea kuzibariki na pia utuongoze kwenye njia ya kwenda malaloni. Tunahitaji amani na jina lako litukuzwe. Amena.
Namba zangu hizo Mbongwe. Basi haina shida. Mimi nakuja. Ni mimi Mbongwe. Hey. Bukujelo picha moja za kutengeneza? Ni 1000, ni Bukujelo picha moja. Nije nipige picha ngapi? Haina shida, haina shida Mbongwe, tutaongea. Sawa, ile asubuhi, jioni, mchana. Sawa sawa. Mimi nitakuendelea mazingira. Sawa. Wewe nipe muda kidogo maana niko na shoot msibani hapa. Kwa hiyo nipe muda kidogo afu naenda kupigia. Sawa. Twende dogo. Twende.
Hapana picha.
Oya, oya. Familia. Kenda vyo. Kenda vyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu tumefika malaloni. Kwa hiyo kabla hatujaweka nyumba hii ambayo kuweka katika nyumba yake, tunakwenda kukabidhi hichi chumba katika kitanga cha mikono yako. Baba, uendelee kukitakasa kwanza na damu ya Kristo. Kisha kukitakasa, tunaomba malaika walinzi walinde nyumba hii Bwana. Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Leta wimbo moja, leta wimbo moja.
Utawala wako e Bwana wadumu hata milele, utawala wadumu hata milele, utawala Baba.
Karibuni vijana,
Nasema ni Bwana, ni Bwana
Unajua kulikuwa
Sorry.
Chukua mbele kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kuyanukuu maneno yaliyoandikwa na Ayubu, katuambia ya kwamba mavumbini umetoka na mavumbini utarudi. Basi karibu kwa watu wa familia kwa kuanza kutupa udongo, watu wa familia pamoja na watu wa serikali. Karibu familia,
Imeenda.
Bako wane waite tena mwana
serikali, watu wa serikali ya
Serikali.
wane
watumishi waliopo hapa
Serikali ya wapi wana?
serikali, karibu serikali, serikali.
Kijiji?
Ndo nani?
Simwe? Huyu hapa, huyu hapa. Jacob. Nani? Wewe si kijiji serikali, wewe ndio sekretari wa